Kuna muda waandishi mnakaa mnakuja kutengeneza nongwa ya kahawa, iwe nusu kikombe, ukiweka sukari kilo 2 baada ya uchungu iko pale pale. Mnataka kuwalazimisha watu kuamini kwamba Fred sio striker. Hii ndio dhamira zenu na maswali yenu haya mnayouliza, lakini sisi tunaamini katika hicho ambacho tunachokiamini. Tunaamini kwamba Fred kwa sasa ndio striker yetu. Tunaamini sasa hivi usajili haupo. Kinachotakiwa kila aliyekuwa ndani ya Simba sasa hivi ni kumpa support. Huko mbele ya safari, management na technical bench watakaa kuangalia aidha kuendelea na huyu au kutokuendelea naye. Lakini hivi sasa ninachoamini, aliyekuwa ndani ya Simba ndio anahitajika kupewa support na wana Simba.
Ukiangalia gepu lako na mshindi wa pili ambaye namzungumzia Young Africans ambaye ndio mpinzani wako mkubwa, wapo ambao wanaona kabisa msimu huu pengine Young Africans utakuwa msimu ambao watatangaza ubingwa mapema zaidi kuliko misimu yote kwa sababu ya matokeo ambayo unaendelea kuyapata sasa hivi. Vipi hapo Kisugu, na mtani wako ukiangalia moto wake huoni hapa katikati kama anaweza akapoteza mchezo?
Lazima tukiri kwamba kumekuwa na ushindani mkubwa sana dhidi ya ligi ya NBC. Na unapotajia Simba, Azam, Dar es Salaam Young Africans, wao ndio wanakimbizana kati. Unajua ligi ya NBC imegawanyika kwenye makundi matatu. Yamegawanyika katika makundi matatu. Kuna kundi linapambana kuhakikisha lisiteremke daraja.
Kundi linapambana,
Lisiteremke daraja. Lakini kuna kundi lingine linapambana lisichukue ubingwa na wala lisiende playoff. Ili kundi la pili. Alafu kuna kundi la tatu, hao wanapambana kuhakikisha kila mmoja anatoa jasho na jasho, damu na jasho kuchukua nini? Ubingwa. Kwa lazima niseme hao watatu walikuwa juu, mbio zao na upinzani wao umekuwa mkubwa sana. Na mpaka hivi sasa hakuna nani anaoashiria anaweza kuchukua ubingwa ukiondoa ushabiki. Kwa sababu tayari kuna michezo zaidi ya 9 au 10 mikononi ili ligi ya NBC iende kufanyaje? Iende kuisha. Na kizuri zaidi kwenye ligi, unapomtaja Dar es Salaam Young Africans bado ana mechi ambayo na Simba Sports ndio wanakimbizana kwenye nini? Ubingwa. Unapomtaja Azam Football Club naye anataka ubingwa, lakini Azam Football Club bado hajacheza na Simba Sports ambaye naye anakimbizana nini? Ubingwa.
lakini Kisugu
Azam Football Club anautaka ubingwa, Dar es Salaam Young Africans anaukata ubingwa, na wao bado wanakutana tarehe 17 katika uwanja wa Chamazi Complex. Kwa hiyo lazima niamini bado mbio za ubingwa ni marathon ambao wanaume wao watatu wanakimbizana ili kuhakikisha nani anaweza kuchukua ubingwa. Bingwa anapatikana kwa vitu viwili tu. Bado usiniulize tena swali hili. Bingwa anapatikana kwa vitu viwili. Moja, baada ya ligi kwisha, kuwa na pointi nyingi wenzake hawezi kufika. Lakini cha pili, inawezekana kabla ya ligi, lakini pointi zake zikawa zifikiwi na timu nyingine yoyote. Swali ni kuulize, timu gani ambayo unahisi sasa hivi pointi zake haziwezi kufikiwa?
zote zinaweza, lakini hizo ambazo umezungumzia, hizo ambazo umezungumzia na kuzungumzia Yanga na Azam, mara nyingi unapokutana nazo huwa wanakufanya kitu kibaya Kisugu.
Kwa hiyo yoyote anaweza kwa nini? No. Yoyote anaweza kwa nini?
Kwa hiyo unazungumzia timu ambayo kwako ni ngumu. Hata Yanga alitoka kukupiga 5, Azam imekuwa ni ngumu pia kupata matokeo kwake. Huoni kwa mwendelezo huu hiyo pia itaenda kuwa michezo migumu kwa upande wako, sio kwa upande wa hizo?
Siwezi kuishi katika zama ambazo zilizofikirika. Unachotumia wewe ni sawa mimi nikikaa na babu yangu ananiambia zamani nilikuwa na hela nyingi sana naweka kwenye ndoo. Lakini ukimwambia babu kwa hili naondoka, nakwambia bwana fanya maarifa kidogo, una 2000 hapo nipate sigara. Hii ni 2024. Hii tunakimbiziana ubingwa wa NBC. Si ndio? Huwezi ukakaa ukasema fulani ameshakuwa bingwa. Na ndio maana nikasema kwamba bingwa anapatikana kwa mambo mawili tu. Aidha kwenye ligi kuisha au pointi zake kuto kufikiwa na mtu mwingine yoyote. Nani unaweza kumtangaza bingwa sasa hivi? Sio mwana vizuri. Isipokuwa watu wa baadhi ya watu madulazi, mimi nawaita madulazi, wanaweza kakaa wakasema sisi tunaweza kuwa mabingwa. This is football. Huwezi kumlaumu kama ndugu yangu Alwatani Hamza akizungumza Yanga bingwa, ana haki ya kuzungumza kwa sababu Simba na Yanga bado ni nini? Watani. Kama Yanga bingwa, uliza kombe la NBC analo. Nani mwenye haki ya kutangaza kwamba huyu bingwa? Nani? Nani alopewa dhamana kumtangaza huyu bingwa? Wapo. Bodi ya ligi imeshatangaza bingwa nchi. Kwa hiyo hawa kuongea kiutani ni sawa, ni sawa sawa. Leo hii ukienda prison kumuuliza bingwa nani, anakwambia bingwa sisi. Ukienda kumuuliza Yefu sasa bingwa nani, anakwambia bingwa sisi. This is football. Lakini bado naamini ligi ni marathon.
Tunakimbizana pale ambapo fulani atakapokuwa bingwa, tutakoita maiki, tutakiri mbele yetu kwamba ligi imeisha, fulani amekuwa bingwa, tutampongeza kwa ubingwa wake. Lakini hivi sasa brother, mchaka mchaka bado upo.
Bwana, hii ni wasiwasi kwa kile ambacho kocha Jwaneng Galaxy akisema kwamba wana mashaka na mchezo wa Simba ambao walicheza hapa. Kile kilichotokea jana, wengi wamesema uwezekana kukuwa na ukweli, kwa sababu haiwezekani Simba iliyocheza na Jwaneng Galaxy ilikuwa vile, afu Simba iliyocheza na Tanzania Prison yuko hivi. Inawezekana kocha wa Jwaneng Galaxy yuko sahihi ya kwamba Simba alitumia njia ambazo sizo kupata matokeo katika uwanja wa Mkapa.
International game na local league ni vitu viwili tofauti. Maandalizi yake yanakuwa tofauti, game approach ya mwalimu inakuwa vitu viwili tofauti brother. Kwa hiyo ni maswali mnayouliza ambayo mimi naamini waandishi majibu mnayo. Hivi leo katika uhalisia unapojiandaa kwenda kucheza Champions League, ndivyo ambavyo unavyojiandaa kwenda kucheza na EF. Approach zinakuwa tofauti hata kwenye pitch. Kwa hiyo leo mwalimu kama anashangaa, bado inaonekana walimu wake watakuwa na manini? Na mashaka ndani yake.
Lakini mmeshtakiwa.
Na siku zote hakuna mwalimu duniani anayefungwa akakubali bila kutafuta nini? Sababu. Yeye mwalimu wa Jwaneng Galaxy anakuja, video zake mimi ninazo. Alitangaza anakuja kuiondoa Simba kwa sababu Simba ameshawahi kufanyaje? Kuifunga. Lakini alivyofungwa amebadili nini? Maneno. Hao ndio kazi ya walimu. Kwa hiyo leo usichukue mfano ya mechi ya Prison ukaibeba kwenye akili zako ukaipeleka na mechi ya nini? Na Jwaneng Galaxy. Ni vitu viwili tofauti bro.
Msemaji jana alikuwa hali mbaya kweli kweli pale jukwani Morogoro, kuna muona msemaji hali mbaya.
Sio msemaji, kila mwana Simba alikuwa na hali mbaya kwa sababu tutegemea timu yetu kupata point 3 dhidi ya Prison, lakini mpira umekwenda kuamua. Kuna muda mwingine kun fayakun inafanyika. Kuna muda mwingine kudra lazima tuiamini kuliko nini? Jitihada. Kuna muda waandishi mnakaa mnakuja kutengeneza nongwa ya kahawa. Iwe nusu kikombe ukiweka sukari kilo 2 baada ya uchungu iko pale pale. Mnataka kuwalazimisha watu kuamini kwamba Fred sio striker. Hii ndio dhamira zenu na maswali yenu haya mnayouliza. Lakini sisi tunaamini katika hicho ambacho tunachokiamini. Tunaamini kwamba Fred kwa sasa ndio striker yetu. Tunaamini sasa hivi usajili haupo. Kinachotakiwa kila aliyekuwa ndani ya Simba sasa hivi ni kumpa support. Huko mbele ya safari, management na technical bench watakaa kuangalia aidha kuendelea na huyu au kutokuendelea naye. Lakini hivi sasa ninachoamini aliyekuwa ndani ya Simba ndio anahitajika kupewa support na wana Simba.
Ukipita sasa hivi Yanga Azam Football Club anaongoza katika msimamo wa ligi alama 44, anafuatiwa na Young Africans alama 43, Simba alama 36 na michezo yake 16, Yanga michezo 16 na hivyo hivyo, lakini Azam amewazidi, ana michezo 20. Kisugu, msimamo upo hivyo. Ukiangalia gepu lako na mshindi wa pili ambaye namzungumzia Young Africans ambaye ndo mpinzani wako mkubwa, wapo ambao wanaona kabisa msimu huu pengine Young Africans utakuwa msimu ambao watatangaza ubingwa mapema zaidi kuliko misimu yote kwa sababu ya matokeo ambayo unaendelea kuyapata sasa hivi. Vipi hapo Kisugu, na mtani wako ukiangalia moto wake huoni hapa katikati kama anaweza akapoteza mchezo?
Lazima tukiri kwamba kumekuwa na ushindani mkubwa sana dhidi ya ligi ya NBC. Na unapotajia Simba, Azam, Dar es Salaam Young Africans, wao ndio wanakimbizana kati. Unajua ligi ya NBC imegawanyika kwenye makundi matatu. Yamegawanyika katika makundi matatu. Kuna kundi linapambana kuhakikisha lisiteremke daraja.
Kundi linapambana.
Lisiteremke daraja. Lakini kuna kundi lingine linapambana lisichukue ubingwa na wala lisiende playoff. Ili kundi la pili. Alafu kuna kundi la tatu, hao wanapambana kuhakikisha kila mmoja anatoa jasho na jasho, damu na jasho kuchukua nini? Ubingwa. Kwa lazima niseme hao watatu walikuwa juu, mbio zao na upinzani wao umekuwa mkubwa sana. Na mpaka hivi sasa hakuna nani anaoashiria anaweza kuchukua ubingwa ukiondoa ushabiki. Kwa sababu tayari kuna michezo zaidi ya 9 au 10 mikononi ili ligi ya NBC iende kufanyaje? Iende kuisha. Na kizuri zaidi kwenye ligi, unapomtaja Dar es Salaam Young Africans bado ana mechi ambayo na Simba Sports ndio wanakimbizana kwenye nini? Ubingwa. Unapomtaja Azam Football Club Naye anataka ubingwa, lakini Azam Football Club bado hajacheza na Simba Sports ambaye naye anakimbizana nini? Ubingwa.
Lakini Kisugu,
Azam Football Club anautaka ubingwa, Dar es Salaam Young Africans anaukata ubingwa, na wao bado wanakutana tarehe 17 katika uwanja wa Chamazi Complex. Kwa hiyo lazima niamini bado mbio za ubingwa ni marathon.